Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa mwanachama wetu mmoja na ni mwenyekiti wetu wa kamati ya mambo ya nje anaitwa ndugu Venance Msebo, yeye alisema anakomboa kadi atakayepewa Maalim, na ameikomboa hiyo kadi kwa malipo ya kadi na malipo ya ada ya miaka 10 na ziada. Labda Venance atapata nafasi baadaye atampa mkono Maalim. Sasa nilikuwa naomba kadi hiyo ndugu Ado anipatie ili niweze kufungua mlango kwa kumkabidhi Maalim. Kwa wale ambao walio karibu wataona ni kadi namba ngapi. Labda makamu mwenyekiti baada atusomee ni kadi namba ngapi. Ni kadi namba 1. Sasa sijui kama mtataka tuambie ilikuwa ni ya nani. Haikuwa yangu. Haikuwa yangu. Maana yake mimi kadi yangu ni namba 8. Nilichagua namba 8 kwa sababu kuna mchezaji mmoja wa Liverpool nilikuwa nampenda sana anaitwa Steven Gerrard. Alikuwa anavaa namba 8. Sasa kuna mtu yeye aliwahi namba 1. Na Venance akasema hapana, kwa heshima hii na historia tunayoweka, kadi hii namba 1 inakwenda kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Naomba nikukabidhi kadi yako. Nashukuru sana. Tuna kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati yetu ya katiba na sheria ya chama. Yeye nadhani ana urafiki na watu hao, kwa sababu yeye amekomboa kadi mbili, kadi namba 6 na kadi namba ngapi? Ni ndugu Omar, wakili Omar, rais wa ZLS Zanzibar, chama cha wanasheria Zanzibar. Yeye amekomboa kadi namba 4 ambayo sasa tutaomba, sababu tunajua aliyemkombolea hajafika. Alifanya kazi kwa karibu sana na Maalim Abubakar, kwa hiyo akakomboa kadi ya Maalim Abubakar. Sasa ndio namba 6 ya Maalim Abubakar ilikuwa kadi namba ngapi? Naomba mnitajie hapo, wake ndio za Omar hizo. Aha, alikomboa kadi namba 13 ambayo ni ya Maalim Abubakar. Naomba mwenyekiti mwenza mwenzio alisema yeye anatoa hii kadi kwa ajili yako. Asante sana. Na yeye pia amelipia kadi na amelipia miaka 10. Halafu mwanachama wetu mwingine ndugu Seif naye pia amekomboa kadi mbili. Kadi namba 6 ya Nasor Mazrui na kadi ya pili uliokomboa Sefu namba ngapi? Namba 17 ya Ismail Jusaladu. Kwa nilikuwa naomba kadi namba 6 na kadi namba 7. 17. Karibu sana.
ACT Wazalendo!
Najua umekaa mbali lakini huna namna. Rafiki yako Seif Abdalla Hassan hakutaka apitwe. Karibu sana. Asante.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo!
Niliomba Babduni asiguswe, na mbunge mwenzangu wa zamani sijamuona, Fatma Fereji yuko safarini, atamchukulia mtu. Babduni sijui kwa nini imetokea kadi namba 10. Sasa sijui wewe ni Mane, sijui ni Sala. Sala namba 11. Naomba kadi namba 11. Kadi namba 10 tafadhali, ambayo hii nilisema mimi niachiwe
Mashallah.
kwa ajili ya Babduni. Karibu sana. Ili nimpelekee profesa. Naomba nipokee. Asante sana. Na mimi nikukabidhi kadi yetu hii namba 10. Karibu sana. Asante sana.
ACT Wazalendo.
Naomba
Na hawa ndio wazalendo haswa, sio wale wa bandia.
sasa tuna kadi maalum zimekuwa nyingi, maana naona tulikuwa tunanyang'anyana. Kuna kadi sasa sijui watapanga mstari tuanze sasa kutoa, kwa sababu kadi yangu ya Bashange, kadi yangu ya ndugu Bashange nilikuwa nimeiacha, ndio maana nilikuwa naangalia hapa ilikuwa imefunikwa na mali mako namba 2 hapa. Hii pia ni yangu hii na imelipiwa miaka 10. Karibu sana ndugu Bashange. Asante sana.
ACT! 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 Shusha tanga!
Mimi na Bashange pamoja na ndugu Bimani, tulifungua kesi ile ya kupinga mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo katika ile orodha yangu ile nilikuwa pamoja na Jumaduni na Fatma Fereji, nilikuwa na Bashange na Bimani. Sasa Bimani najua ana kazi maalum inaendelea huko. Kwa hiyo nitaomba pia tutaangalia kama tutaenda kumkabidhia kule au whatever, lakini kadi yake tayari ipo, nikamkabidhi mwenyewe kule. Na naibu katibu mkuu Zanzibar yeye aliomba aachiwe ndugu Hamad Masud. Ndugu Hamad Masud na yeye vile vile na kanisisitiza hapa, sio tu ameshalipa na ada miaka 10. Karibu sana. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa chama cha Chauma.
ACT Wazalendo!
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo!
Taifa kwanza leo na kesho.
Natambua uwepo wa mwenyekiti wa chama cha Chauma ndugu Hashim Rungwe, kwa niaba ya vyama 10 vya upinzani ambao tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba tunahami demokrasia yetu. Mheshimiwa Rungwe, karibu sana, na tutakuomba utasalimia kidogo. Karibu sana Mheshimiwa Rungwe. Sasa wafuatao wote walichukuliwa kadi na viongozi wetu. Maana tukienda ile hatua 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 inaweza ikatuchukulia muda mrefu sana, na najua bado tuna shughuli nyingi. Ndio, najua mzee Khatau yupo. Yeah, yupo. Nina ndugu Kuruthum Chuchuli, nina Mbarala Abdallah Maharagande, nina Omar Ali Shehe, nina mzee Mustafa Wandwi, nina Zahra Ali Hamad, nina Shaweji Mohamed Mketo, nina mzee Abdallah Said Khatau, Halafu pia nina Bonafasia Mapunda, nina Najma Khalfan, nina Nurdin Msati, nina Bwamkubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.